Natamani tupate experience yako wakati unaanza ujenzi. Natamani kujua ulikuwa unawezaje kurekodi gharama, kuregulate au kutengeneza bajeti yako, kwa sababu unajua ukiwa unafanya kazi mwenyewe kwa usimamizi lazima ujue bajeti, lazima ujue una target yako, unatokea wapi, unaenda wapi. Hebu share na sisi experience katika hiyo aspect.
Ya kurekodi nilitamani kujua ili nijue nyumba nimeanza kujenga kwa shilingi ngapi mpaka namaliza, lakini alikuwa zoezi rahisi sana kwa sababu nilirekodi, lakini baadaye unakuta vitu vinachanganyika, unakuta msumari huku tarehe 1, tarehe 2 tena sijui nini. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi moja ngumu kidogo. Kwa hiyo zoezi la kurekodi ilifika sehemu nikaacha kabisa, nikaacha, wala sikuweza kuendelea na hiyo kazi. Kwa hiyo ukiniambia leo nyumba yangu ina gharama gani, nimeijenga kwa shilingi ngapi, sijui.
Okay.
Ila tunachojua naingia ndani vizuri, nalala na kutoka. Lakini always nafikiri kwamba ukitaka kujua gharama vizuri ni wale ambao wana wataalamu wahandisi ambao wanatengeneza BOQ wanaita wenyewe. Nafikiri ni njia rahisi sana, kwa sababu sisi tulioanza kujenga kwa kutumia wa mafundi wa mitaani hatukuweza kulifanya, lakini uzoefu huo ndio ulionipelekea nilipojenga mara ya pili nianze kutumia wahandisi, na ikanisaidia kwenye mambo mengi.
Okay.
Moja, ilinisaidia kwa sababu mhandisi ni mtu ambaye anafanya kazi iliyo ndani ya taaluma yake.
Ndio.
Kwa hiyo atakupa makisio yanayoendana na kile ambacho anajua anakwenda kukitumia. Sana sana vitakavyobadilika ni kwa sababu ya soko, kwamba leo labda mlipiga simenti kwa shilingi 15,000, kesho imebadilika imekuwa 16,000. Mlipiga usafiri labda material 30,000, ukaenda kule kuongea akakwambia 40,000. Ni vitu ambavyo havishtui sana. Unaweza ukaona kwamba mabadiliko yanaweza ikawa ni kati ya 1,000 10,000, kuliko unaletewa shock, budget imebadilika karibuni milioni 3 nzima. Kwa hiyo ilinipa uzoefu huo. Kwa hiyo ujenzi wangu wa pili nikawa natumia wataalamu ambao ni wahandisi. Lakini kingine ni kwamba changamoto kubwa ni ya wizi wa material site. Waswahili wanasema acha kazi ufanye kazi, kitu ambacho ni kigumu, ya kwamba ama sivyo unaweza kujikuta unajenga weekend tu, kwa sababu unapokosa mhandisi au kampuni na kusimamia mambo yake, mara nyingi inabidi wewe ndio ucheze kona zote, uangalie material, ufanye nini, kitu ambacho kinakuwa ni headache hapo hapo na majukumu yako ya kazi ya nini. Kwa hiyo unapokuwa na wahandisi na kampuni, wewe unachojua ni kwamba unakabidhi pesa, material yeye anapotafuta atajua mwenyewe, vinafikaje site atajua mwenyewe, analindaje material atajua mwenyewe. Kwa hiyo inakupa unafuu mkubwa katika ujenzi, kiasi kwamba kazi yako inabaki ni kutafuta pesa na kukabidhiwa mali yako.
Okay.
Mengine anajua mwenyewe. Lakini unapotumia mafundi wa mitaani, inabidi sasa hizo riski zingine zote uzibebe wewe, kitu ambacho kwa kweli ni changamoto.
Maybe.
Wakati mwingine inabidi tujenge wakati upo likizo, unajua mwezi fulani nitachukua likizo ya mwezi mzima, basi nitakimbiza ujenzi. Au tarehe fulani, kuna sikukuu tarehe fulani, jamani, tuende tukajenge tarehe fulani, unajenga sikukuu au weekend, kitu ambacho kinakuwa ni changamoto kwa kweli. Uaminifu ndani ya jamii yetu ni ndogo, lakini unapokuwa na kampuni unajua kwamba huyo mhandisi na kampuni yake, mimi nimemkabidhi vitu vyangu vyote, yeye ndio atakayeshughulika na hizo riski zingine, na kama itatokea uharibifu wote unakuwa juu yake mwenyewe. Kwa mfano, nimewahi kujenga mimi nyumba, ukuta ukajikuta ukuta umekaa vibaya, inabidi ubomoe. Ile riski inakuwa juu yangu mimi.
Lakini anapojenga yeye mhandisi, ina maana anapokuwa amekosea ile ni juu yake yeye, haipo tena kwangu. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo.
Kwa maanake kwa kuzingatia ubora na kuzingatia ile swala zima la kazi kuwa nzuri, ni bora kutumia mainjinia au kampuni. Tunashukuru sana. Kuna kitu ambacho unatamani kuadvise watu kwa sababu ni kitu ambacho umeexperience pia?
Ya, niseme neno moja. Niseme kwamba niwatie moyo wale ambao wanatamani kujenga. Mimi wakati ninaanza kujenga, kuna vitu ambavyo vilinitia moyo, si katika ujenzi, lakini vilinitia moyo kwamba nilikuwa ninasali kanisa moja ambalo nilimkuta kijana mmoja, yeye biashara yake ni ya kutembeza vyombo. Lakini kilichonifurahisha kwa huyu kijana, anatembeza vyombo, anapata pesa, lakini yupo kwake. Yaani ana kiwanja chake na ana nyumba yake. Na nyumba ile kaijenga kwa kadiri ambavyo ya uwezo wake. Kwa hiyo ninachotamani nizungumze ni kwamba nyumba ni rahisi kujenga, ila unataka kujenga nyumba ya gharama gani? Ziko nyumba ambazo kwa mwonekano wa nje ni nzuri na ni family size, lakini kwa gharama nafuu. Kuna nyumba zingine za namna hiyo hiyo, lakini gharama ni kubwa. Kwa hiyo ninarudi pale pale kwamba kwanza uthubutu, pili tafuta wataalamu wakuambie kwamba kwa bajeti ulionayo ukijenga nyumba ya design hii utafika mwisho vizuri pasipo stress. Lakini ukianza tu labda una bajeti ya hela fulani alafu unaanza kujenga, unaweza ukaikuta imeisha alafu haujafikia mwisho. Kwa hiyo ni vizuri kukaa na wataalamu wahandisi kama nyinyi ambao unakaa na mteja wako akwambia, bwana, mimi na shilingi milioni 20, milioni 10 natamani kujenga. Okay, unamuuliza, anakwambia kwa hela yako unaweza ukajenga kitu fulani, kwa hela yako unaweza ukajenga kitu fulani. Kwa hiyo ni rahisi kupigiwa hesabu na kujua kwa pesa yako ulionayo unaweza kufika wapi. Kwa hiyo huo ndio uzoefu ambao ninatamani kushare na kuambia watu wasiogope kujenga. Kujenga ni kama chakula tu, kwamba unataka chakula gani kwa bei gani. Huwezi kwenda kwamba nataka buffet wakati hela yako wewe ni ya kwenda kununua chips kuku. Lakini aliyekula buffet na chips kuku wote wameshiba. Kwa hiyo ujenzi uchukuliwe kama bidhaa, unainunua kwa kadiri ambavyo kipato chako kinaruhusu.
Okay. Nakushukuru sana. Leo tulikuwa tuna ndugu yetu daktari na mchungaji Silas, na kipindi hichi kimekuwa sponsored na Wajenzi Professional, kipindi cha experience. Tuna experience ya vitu ambavyo watu wamevipitia katika ujenzi, na tunakushukuru sana daktari.
Asante sana ndugu mhandisi wa Wajenzi Professional.
Tutakuja hospitali, tutakuja na kanisani kwako pale Kifuru.
Ya hospitali, sipendi sana uumwe mhandisi, ila kanisani uje, maana nataka urithi ufalme wa mbinguni.
Amina, nashukuru sana sana. Na leo tulikuwa tuna daktari na mchungaji Silas Napegwa, na kuna vitu ambavyo nimevipata mimi mwenyewe, kwa sababu unajua ukipata mtu mwenye experience atakupa vitu vingine nje ya professional. Kama anavyosema kwamba kuna wakati mwingine unatakiwa ujue kwamba ujenzi, kwanza nimesema kwamba ujenzi sio vita, lakini cha pili ufanye kile ambacho una uwezo nacho. Kama chakula, amesema kwamba unaweza ukachukua buffet la pale Kempinski, mwingine anachukua chips kuku ya Tandale, lakini wote wamekula na siku ya kesho watu wanaiona. So ni kitu ambacho nimekibeba kizuri, lakini vingi ambavyo tumevichukua kutoka kwake ni experience yake ya ujenzi. Tunashukuru sana. Hiki kipindi kimedhaminiwa na Wajenzi Professional. This is for your experience. Karibuni sana.